Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Maana ukiwa na Mungu unafaa kuwa na furaha siku zote. Hiyo ni Wafilipi 4 mstari wa 4. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Ukiwa na Mungu, ukiwa na Kristo, unafaa kuwa na furaha kila wakati. Iwe ni wakati wa shida, iwe ni wakati wa furaha, iwe ni wakati wa kilio, wewe uko na furaha katika moyo wako. Maana mwenye ako ndani yako ni Mungu mkuu. Mwenye ako ndani yako hajui shida, hajui shida, hajui matatizo, yeye hajui kilio, hajui huzuni. Lakini yeye anajua ya kwamba mambo yote ni rahisi. Ukiwa na Mungu hakuna jambo litakukalia, hakuna mambo itakuwa gumu. Mwamini Kristo na mambo yako itakuwa sawa. Ndio maana maandiko inasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Na ukisikia siku zote ni siku ya furaha na siku ya kilio. Tumekuwa tukilia siku ya kilio, wakati tuko na shida tunasema Mungu ametuacha. Lakini maandiko inasema siku zote. Haijalishi ni siku ya furaha, haijalishi ni siku ya kilio, lakini maandiko inasema siku zote. Maana Mungu anasema kama unamwamini hakuna siku atakuacha. Iwe ni nini, iwe ni siku gani, iwe kuna nini, lakini wewe ukimwamini Mungu na ukikubali ya kwamba akae ndani ya moyo wako, hakuna siku atakuacha. Huzuni sio sehemu yako, kilio sio sehemu yako, lakini furaha ndiyo sehemu yako. Watu wa Mungu wanakaa na furaha, Mungu anawapa furaha kila wakati. Usiseme ya kwamba Mungu amekuacha. Hata maandiko inasema siku zote. Kwa hivyo kuna siku ya kilio, kuna siku ya furaha, kuna siku ya kicheko, kuna siku ya machozi, na Mungu anajua. Ndio maana anasema siku zote, furahini siku zote. Na anarudia anasema tena, nasema furahini. Maana ukiwa na Mungu, Mungu anajua ya kwamba ukiwa na yeye, hata kuwe kuna kaa namna gani, hata kuwe kuna njaa, hakuna siku Mungu atakuacha. Isaka alipanda na jua na akavuna na jua. Watu wa Mungu wako hivyo. Kukiwa na jua, kukiwa na mvua, yote ni same kwa Mungu. Yote ni the same. Siku zote kwa Mungu ni the same. Siku zote kwa Mungu ziko sawasawa. Kwetu ndio tunasema ya kwamba kuko na jua, chakula zitachomeka. Mvua ni mingi, baridi ni mingi, chakula zitachomeka na baridi. Lakini kwa Mungu hakuna hiyo. Maana ile nguvu iko kwa mvua inatokana na Mungu. Na Mungu akisema hautavuna, hata kukiwa na mvua hauwezi ukavuna. Maana hizo nguvu za mvua zinatokana na Mungu. Na kukiwa na jua, Mungu akisema utapanda na uvune, utavuna. Maana nguvu ya kukuza iko na Mungu. Nguvu ya kumaliza iko na Mungu. Nguvu ya kukuza iko na Mungu. Kwa hivyo kama jua inachoma, nguvu za Mungu ndio ziko hapo. Kama mvua inakuza, nguvu za Mungu ndizo ziko hapo. Kwa hivyo tusiseme ya kwamba sisi tunaenda na season. Hata kukiwa na jua utapanda na uvune kama Isaka. Hata kukiwa na mvua utafanya yale mambo unastahili kufanya. Hata kukiwa na baridi unafaa kama umepanda zikue na uvune vizuri sana, maana wewe unamtegemea Mungu aliye hai.